Asante. Na sasa pia umejitokeza mam na ukasema kwamba unaweza ukawania nafasi ya ugavana hapo hapo Kirinyaga, ilhali tumejua kwamba ulikuwa kwa nafasi za juu sana, uliwahi kupeperusha bendera ya kutafuta nafasi kule kwa urais kule. Imekuwaje kwamba unaona upo radhi na upo tayari pia kuja kutafuta nafasi ya ugavana iwapo hautakuwa running mate yoyote, licha kwamba ulizungumza pia na ukasema bado hamna ambaye amekuja kuongelesha akakwambia labda angependa uwe running mate wake na ukaamua kwamba utamuunga mkono? So if that doesn't happen, unaenda kwa ugavana.
Nikukumbushe Melody, niliwania ugavana 2017 na nikapata, ikapokonywa.
Naam.
Na hiyo ni wazi. Kwa hivyo si mara ya kwanza, na ni kweli niliwania urais 2013 na sikupata. Na nimesema wazi, niko na unfinished business na urais, na Mungu akinijalia siku itafika. Lakini kwa sasa nimejitolea kutumikia wenzangu wana Kirinyaga, na kwangu hakuna cheo kidogo kwa utumishi wa umma.
Wow.
Kwa hivyo hata kama mtu amewania cheo yoyote, naweza watumikia wa Kenya, na nikitumikia wana Kirinyaga natumikia wa Kenya, sababu Kirinyaga ni sehemu moja ya Kenya. Kenya ni 47 counties, Kirinyaga ni 020. Nikiwatumikia wana Kirinyaga na watumikia wa Kenya. Na nimesema ya kwamba mimi najisikia mwenyewe nikipata nafasi naweza kupatia Wakenya wenzangu hapa Kirinyaga na hata nationally service kwa moyo wangu na kwa nguvu zangu zote, na najua tunaweza tatua mambo ambayo inawasumbua Wakenya leo. Kwa hivyo service ni service kwa cheo yoyote.
Wow.
Na mimi nimejitolea kuwa mtumishi wa Wanakenya, na Kirinyaga ni part ya Kenya.
Na hapo hapo Melody tu alichanganya yote mawili, ndio tulikuwa tunauliza kwamba sasa wewe umesema umejitolea, you have some unfinished business na wenyeji wa Kirinyaga, na ikitokea kwamba sasa umeambiwa Mheshimiwa Martha njoo hapo we running mate wangu, katika mazungumzo yanaendelea, itakuwaje hapo?
Hiyo sitaki kufanya speculation. Sababu tutakuwa tukifanya tu guesswork.
Okay.
Wacha tuzungumzie ile nishatangaza, na nimesema mara nyingi. Kiti ya deputy, iwe ni deputy governor, iwe ni deputy president, sio kiti unaweza simama. Ni kiti una hang around, yani unajipendekeza, na mwishowe pengine mwezi wa 5 uchaguzi ukiwa ni wa mwezi wa 8, mwenzako akwambie ndio njoo tufanye kazi, au akwambie mahesabu haiingiani, ngoja nikutafutie kitu kingine hapo mbele. Kwa hivyo kama unatamani service, unasimama mahali, unasimama na miguu miwili, na nimesimama hapa Kirinyaga na miguu yangu miwili na roho yangu.
Wow.
Kabla tuelekee kwa